Ejama, ni furaha iliyoje leo Hot Chamber tuko na Zuwena. Zuwena moja kati ya vixen ambao wamepiga mwingi sana kupitia video ya Diamond Platnumz, na ni moja kati ya vixen ambao watu wengi mmekuwa mnatamani kufahamu vitu vingi sana kutokea kwenye maisha yake ya kawaida. Sasa kuna hii clip ya video ambayo inatembea sana kwenye mitandao yetu ya kijamii, na natamani pia kuona jumbe zenu mingi mingi tukizungumza pamoja. Pia moja kati ya credit kubwa ambayo ameiweza director Ivani basi ni kumtumia Vixen ambaye ukimfuatilia pia maisha yake ya kawaida ana hiyo tabia ya uzuena. Yani bara kuna tabia ipo sasa hivi Vixen wengi mara baada ya kazi ya video kumalizika, watu wengi wamekuwa wanatamani kufahamu maisha yao ya kawaida, lakini pia wamekuwa wanapata majina makubwa sana. Inategemea pia utalitumia vipi hilo jina lako. Unafahamu kilichotokea baada ya Sofia, anaitwa Sophie Ameroa, ambaye alitumika kama Vixen kwenye video ya Harmonize, kile ambacho amekuwa kikifanya mara baada ya kupata hilo jina. Lakini pia kuna Vixen ambaye ametumika kwenye video ya Diamond Platnumz inaitwa Yatapita. Tofauti ya hawa Vixen watatu ambao wanasumbua mpaka sasa hivi hapa Bongo, hawa wawili bana sio kesi sana. Ukimchukua Sophie, ukija kumchukua mrembo ambaye amefanya video ya Yatapita, wana vitu fulani tu vya kawaida. Tatizo liko kwa Zuwena. Kuna karakta nyingi ambazo amezicheza Zuwena mle ndani kwenye hiyo video. Sasa moja kati ya hiyo karakta ambayo inatembea sana ni hii clip ambayo anadeki chooni, kwenye sini ambayo alikuwa anatakiwa aonekane akiwa ameanguka chooni mara baada ya kulewa sana na wahuni wakaamua kupita naye, unajua. Sasa amezungumza pia kupitia hiyo clip, lakini pia anaonyesha mikono yake ama vidole vyake namna ambavyo viko na sugu. Hii sio sugu ya kutengenezwa mtazamaji, ukajua labda ni director kafanya vitu vyake ile mikono ionekane iko vile bana. Lakini pia swala zima la ule uchochoro pale mdomoni, watu wanaita mwanya, sio vitu vya kutengeneza. Ule mdomo wa Zuwena bana, ni vitu OG kabisa amezaliwa navyo. Sasa Zuwena nikujuze tu kwamba ukimtazama life lake la kawaida kweli ni mrembo ambaye anapiga vikopo kinoma noma, yani anapiga kitauro hatari, anajichubua sana tu kama Diamond Platnumz alivyoimba kwenye ngoma yake. Lakini pia unaona mikono yake namna ambavyo ina rangi mbili, watu wanasemaga ina rangi kama mdudu. Sio mdudu, mnaelewa. Bana, da, noma sana, noma sana, noma sana, noma sana, noma sana. Mimi nimeenjoy, nafikiri wewe unaenjoy pia kuisikiliza Hot Chamber. Kuna raha ipo baada ya director kutafuta karakta ambaye anaendana na kazi ambayo inafanyika. Basi maana nikujuze kwamba huyu Zuwena kimaisha halisi kabisa ana tabia fulani za kuishi hivyo. Wakati anazungumza kwenye hii behind the scene, kwenye hii location, amesikika akisema kwamba kwenye maisha yake tu ya kawaida alikuwa na boyfriend mmoja hivi ambaye anapenda slope, unajua zile. Anasema ni boyfriend ambaye alimtongoza leo, baada ya siku mbili anamwambia oi baby, mimi na shida na 5,000 fulani hapo. Akasema kwamba hawajui shida tunaoipata kuzitafuta hizi pesa. Lakini pia kuna sehemu nimemsikia pia kwamba kuna jamaa ambaye pia amewahi kama kufanya naye vitu hivi, lakini jamaa alikimbia na hela hivi, yani da. Bana, nimesikitika kwa sababu vitu vingi ambavyo anavizungumza Zuwena ukimsikiliza kwenye hii behind, yani ni dada mmoja ambaye sijui nisemaje, uswahilini sana, alafu ajali, yani unajua zile bana, ajali kabisa. Sasa amepata pia umaarufu mkubwa na nini, lakini ni dada ambaye anaonekana maisha yake yenyewe heavy mazito kweli bana huyu Zuwena. Watu wengi nafikiri mlikuwa mnatamani kufahamu kama Zuwena ametengenezwa tu vile anavyoonekana, lakini si maisha yake kwamba anaishi vile, labda ni dada fulani hivi ushuani na nini. Hapana, Zuwena ni dada ambaye kwa asilimia kubwa ya maisha tunayoyaona humu ndio alivyo, yani ameongezewa tu sini, lakini ni dada ambaye si mtu ambaye labda ana mahusiano yake ya kutulia na familia na nini. Unajua ni dada ambaye anafanya kazi nyingi ili apate pesa, especially mahusiano ano. Bana. Basi mimi najikuta na furahi tu. Nimekujuza kwamba furaha yangu leo bana ni mimi nawe kumzungumzia kidogo Zuwena, moja kati ya mrembo ambaye anawashangaza watu wengi sana kwa uhusika ambao ameuvaa kwenye video ya Diamond Platnumz, mambo ambayo anayafanya. Wengi mko mnatamani kufahamu pia, lakini nimekujuza kuhusiana na rangi ambayo unaiona kwenye mwili wake. Vikopo vimehusika sana kwa sababu kuna hizo sugu aisee. Ai, noma sana, noma sana.
Ai, noma sana, ametisha Ivani kwa kututafutia victim ambaye amevaa uhalisia kwenye video hiyo. Machache umeyasikia mwenyewe akizungumza, amewaambia wanaume ambao mnapenda kamserereko. Anahangaika kutafuta hela kwa shida, alafu mnakuja mnaomba 5,000. Yaani in short yeye pia amekuwa na wale maboyfriend ambao wanajua na HB kuliko bebe. Yaani kuna wale majamaa wanajiona yeye mzuri kuliko hata mwanamke ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Hivyo wewe ndio ulikuwa unamuonga ili muendelee kulinda penzi lenu. Inakuwaje kwaje? Hapa ni mwezi wa makopa kopa. Ni Februari hapa. Tunaenda nayo poa kabisa. Kama imeanza vibaya kwa upande wako, mwamini Mwenyezi Mungu, lakini hii ndio Valentine ambayo tunaisubiri pia kwenda kupambana nayo. In short, mwezi umekwisha kuanza, ni wekundu wekundu tu mtaani huko. Zungumza na mimi kwa kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia Hot Chamber, itakuwa inapendeza kinoma noma. Mimi naitwa Sama na sign out.